Ya leo wapenzi watazamaji wa channel yetu, tuongee kuhusu usafi. Usafi ni kitu muhimu sana katika maisha, especially kwa mwanamke ambaye yupo ndani ya ndoa. Na ukiona tu mwonekano wa nyumba ambayo kuna mwanamke pale yupo ndani ya ndoa, na ukaona kwa nje pale mazingira yalivyo, sebuleni, yani sehemu zile za reception, ukiona tu kama kuna uchafu au pasafi, basi hiyo itasadifu kwamba hata hali mambo mengine basi yapo katika hali ya uzuri. Hii inamaanisha kama hiyo hali imekuwa ni ya kawaida au ya mazoea mahali hapo. Unaweza kuwa ukaenda sehemu ukakuta sehemu ni chafu, basi huenda watu walisafiri, huenda watu walitoka, walikuwa na dharura mbalimbali, labda hawakuwepo hapo nyumbani kwa muda fulani, ndio maana ukakuta katika hali hiyo, au labda kwa siku mbili tatu basi walikuwa na busy sana, na ukaja ukakuta labda sebule haijasafishwa, usiweze kutoa judgment. Lakini kama hiyo hali itakuwa ni ya kujirudia na kujirudia na kujirudia, basi unaweza kusema kwamba tabia mahali pale basi uchafu unajumuishwa. Sasa ni kitu ambacho ni cha kukataliwa, sio cha kukubalika kuona kwamba kuna sehemu fulani basi kunakuwa na uchafu. Uchafu ni kitu ambacho kibali kwanza kina kwa mwanamke kinamuondolea ile heshima ile. Mtu akisema anasema fulani kwake ni pachafu, kwa fulani kwake hapapendezi, fulani kwake pako hivi na hivi, anataja kwa jina baya. Lakini vile vile hata confidence, ukiwa na wenzako mnaongelea kuhusu masuala ya usafi, utakosa confidence ya kuwaelezea kwamba mnabidi muwe wasafi hivi na hivi, au unaalikwa sehemu ufundishe kuhusu masuala ya usafi. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni muhimu sana. Hii topic naomba niache open kwa wachangiaji wote, mchangie. Mnaelewa nini kuhusu swala la usafi na mwanamke? Je, swala la usafi litamfanya mwanamke kuongeza heshima yake, kuongeza credibility yake katika jamii? Naomba comment hapo. Toa comment ambazo zipo scientifically proven. Unaweza kutoa na data ukatoa na evidence. Karibuni sana, asante sana, karibuni.